Africa Music Wonder Kid anayefahamika kwa jina la Kelvin Kioko Bahati aka Bahati Kenya. Wote tunamfahamu huyu msanii anaitwa Bahati kutokea Kenya. Amekuwa akiimba mziki ambao umekuwa na radha ya kitofauti. Sasa amemchumbia Diana Marua kwa mara ya pili na ametangaza rasmi tarehe ya harusi na mpenzi wake huyo wa muda mrefu. Mkali huyo kutokea Kenya ametumia ukurasa wake wa Instagram kutoa taarifa hii njema kwa kuandika, "She said yes and I officially announced that 12th December 2023 is our wedding day." Yani akiwa anamaanisha kwamba amesema ndio rasmi, natangaza kuwa Disemba 12 mwaka 2023 itakuwa siku yetu ya harusi. Hapo akiwa akiwatangazia watu wote pamoja na fans ambao wamekuwa wakimfuatilia kwamba Disemba 12 mwaka huu ndio ataifunga ndoa. Lakini muda mfupi baadaye tukaona mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Diana Marua alitoa shukrani zake za dhati kwa baby daddy wake huyo na kwa upendo na thamani ambayo amekuwa akimuonyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diana ameenda pale akaandika "Thank you God", akimaanisha asante Mungu. "You know about this day even before I was born." Ulijua hii siku hata kabla sijazaliwa. "You have loved us, you have wiped our tears, you have taught us how to love unconditionally. You have taught me how respect is important to my husband and most importantly." Hapo akiwa anamaanisha kwamba anamshukuru Mungu, lakini pia Mungu aliifahamu hii siku kabla hata yeye hajazaliwa. Mungu amewapenda na Mungu anawafuta machozi, lakini pia Mungu amewafundisha kupendana katika hali yoyote ambayo wao wanaipitia. Mungu amemfundisha Diana kupenda, lakini pia kumuheshimu mume wake mtarajiwa na kumuonesha jinsi gani heshima ilivyo na thamani katika mapenzi yake. Lakini pia akaendelea kusema kwamba "Thank you for gifted me your favorite child." Asante kwa kunipa zawadi ya huyu mtoto wako kipenzi. "Thank you God for this day." Asante Mungu kwa hii siku. "At 12/2023 will be married to my best friend. History will be made, glory to you alone." Tarehe 12 mwezi wa 12 tutafunga ndoa na rafiki yangu kipenzi, na tarehe hiyo basi historia itaandikwa. Haya ndo maneno ambayo ameandika kama shukurani kwa mume wake mtarajiwa. Lakini mwaka 2017 mwezi Oktoba, taarifa zilienea kuwa msanii huyo amefunga ndoa na Diana kimya kimya, na baadhi ya mazungumzo na Monday Blues, Bahati alisema kwamba tukio hilo lilikuwa ni la kifamilia na ilijulikana ni kama uchumba tu na sio harusi kamili kama watu walivyokuwa wakidhani. Hii imekuwa ni kama imetusurprise hivi kwa sababu 2017 mwezi Oktoba tulipata taarifa kwamba Bahati tayari ameshafunga ndoa na huyo mpenzi wake Diana Marua ambao amekuwa kwa muda mrefu of course, lakini sasa hivi anatuambia kwamba ile haikuwa ndoa na ilikuwa ipo kifamilia, and of course ilikuwa ni uchumba na sio harusi kamili, lakini tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu wataifunga ndoa. Sasa msanii huyo wa zamani wa muziki wa Injili ana watoto watano, ambapo watoto watatu amewazaa yeye pamoja na Diana na wengine wawili aliowaadapti kutoka kituo cha watoto cha ABC kama sehemu ya kurudisha kwa jamii, yani ikiwa kama vile ni anatoa shukurani zake kwa yale ambayo amekuwa akiyapitia, lakini pia yale ambayo Mungu amekuwa akimbless. Tarehe 12 mwezi wa 12 of course sio mbali, yani sio mbali, ni hapo tu kesho kutwa. So ili kuendelea kuzipata taarifa nyingi kama hizi, usiache kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.